Furaha jamaa, ni furaha jamaa, ni furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Ni furaha jamaa, ni furaha jamaa, ni furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Ni furaha jamaa, ni furaha jamaa, ni furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Ni furaha jamaa, ni furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Ni furaha jamaa, ni furaha jamaa, ni furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa, furaha jamaa. Oh, furaha jamaa, furaha jamaa. Bushra bushra kulla yawmi, mi bushra bushra kulla yawmi, mi bushra bushra kulla yawmi, bushra kulla mi bushra bushra kulla
Kula yaume aikakuwa sana kula yaume aikakuwa sana kula yaume avidole vya Bwana kula yaume vilitoa maji kula yaume kama mifereji kula yaume aswagaba wakanya kula yaume oh kula yaume akula yaume akula yaume abushara akula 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 abushara bushara kula yaume abuibui mwema kula yaume mlango kafuba kula yaume anji wa manganaye kula yaume abushara bushara kula yaume abushara bushara kula yaume abushara bushara kula yaume dini silama dini silama dini silama alama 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 akazaliwa Maka akabughudhiwa ana akatolewa akenda mchangani alama
Hii zafa ya leo kwa mara ya kwanza inafanyika Area C.
alama alama.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Mwaka 1992 tulijiunga katika madrasa hii nikiwa mimi pamoja na mwenzangu Sheikh Abdulaziz Dibo, tumejiunga katika madrasa ya Bilali, ambapo madrasa hii alhamdulillah imetufundisha, imetukuza mpaka leo, na hao unawaona ni wajukuu wa Sheikh Abdulaziz Hilali. Na leo ni siku ya zafa katika maulidi hii ambayo ni maulidi makubwa yanayofanyika katika mji wa Dodoma chini ya Sheikh Abdulaziz Hilali Yunus hafidhahullahu ta'ala. Alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio zafa ya kwanza na zafa ya aina yake na zafa yenye kufana kwa hali kubwa na zafa ambayo watu wanachangamka kama unavyoona. Kwa hiyo inshallah, huyo ni mwenzangu kipenzi changu ambaye tumekuwa naye na mpaka sasa tuko pamoja, na hawa ni wajukuu wa Sheikh Abdulaziz Hilali Yunus inshallah. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo na popote ambapo mnaitazama zafa hii leo tarehe 13 tunafanya mambo haya kwa ajili ya kukaribisha jambo adhimu ambalo linatakiwa kufanyika kesho asubuhi. Tunawaalika wote popote ambapo mlipo kwa ajili ya kuadhimisha jambo hili. Na langu la msingi katika siku ya leo ni kuwaomba Waislamu wote wao wamoja ili tuweze kupata mafanikio na maendeleo katika dini yetu hii ya Uislamu. Tuache tofauti zetu, tuungane kwa pamoja ili mafanikio yaweze kuonekana katika maeneo yetu mbalimbali na hususan katika viwanja vyetu mbalimbali vya maendeleo ya dini. Mpaka hapa niseme karibuni sana kesho asubuhi kuanzia mida saa 3 saa 2 kwa ajili ya kuadhimisha elimu na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shekhe, kwa mara ya kwanza tunaona zafa hii Imeitika watu wengi, lipi la kuambia jamii ya Kiislamu?
Ni kweli kwa mara yetu ya kwanza hii tumeona zafa hili limeitikiwa na watu wengi, na kwa sababu maeneo haya ambayo tulipo hajawahi kufanyika zafa kama hii. Sasa Waislamu waliposikia kwamba kuna jambo la zafa linafanyika katika mitaa ya hapa, basi Waislamu wamejitokeza kwa ajili ya kuliona zafa hilo na kwa ajili ya kutangaza shiar na nembo ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo na wote walioitika katika zafa hii, ukweli tunamwomba Mwenyezi Mungu awabarikie na wajalilie kila la kheri na mambo yao Mwenyezi Mungu aweze kuyasahilisha. Lakini pia viongozi wetu wa serikali ambao wanatuongoza katika safari hii na kutuwekea barabara kuwa sawa, pia nao tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwadumisha katika kazi zao na aweze kuwarekebishia mambo yao na aweze kuwaweka katika uadilifu ili mambo yetu haya ya dini yaweze kupata nafasi kama inavyotakikana na kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Upendo, sote kupendana, na kuelewana, alama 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 alama. Bushra bushra kulla yawmi, bushra bushra kulla yawmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadh Umar bin Waziri kutoka Tanga kwa Sheikh Suru bin Hashim wal Musawa. Kwa hiyo mimi ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria hadhara hii na nimekuona kweli ina hamasa na ina nguvu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii zafa hii ni katika maandalizi ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha vipi Uislamu ulivyokuwa na nguvu. Kwa hiyo hili ni katika maandalizi ya kumsherehekea Mtume ambao hadhara yake kubwa itakuwa ni kesho inshallah, siku ya Jumapili, kuwasikiliza ilmu vijana, masomo waliosoma katika mwaka mzima. Kesho watatoa maarudhati yao. Kwa hiyo inshallah tuweni tayari kupokea maneno ya Bwana Mtume na juhudi aliyoifanya Sheikh wetu Sheikh Abdul Aziz Area C hapa. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa sana na kuwashajiisha watoto sana kusoma dini yao inshallah. Assalamu alaikum inshallah.
Ni zafa kubwa kweli kweli. Leo barabara za jiji la Dodoma zimefungwa kupisha zafa hii muhimu kabisa. Zafa muhimu kabisa hii ni kwa Sheikh Hilali Abdul Aziz Yunus. Emtizama umma wa watu umejitokeza hapa katika jiji hili la Dodoma. Alhamdulillah, ni zafa kubwa la kihistoria. Alhamdulillah. Emtizama vikosi hivi vya zafa ambavyo vinapita hapa mbele zako. Alhamdulillah, ni zafa kubwa kweli kweli. Tumpongeze sana Sheikh Hilali Abdul Aziz Yunus. Alhamdulillah, zafa hii ni zafa kubwa, zafa muhimu, zafa ya kihistoria kweli kweli. Leo barabara zimefungwa kupisha zafa hii muhimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Ni tarehe 13 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Alhamdulillah, leo pamekuwa na zafa kubwa kabisa, zafa muhimu, zafa ya kihistoria, na hapa tupo ndani ya jiji la Dodoma. Kama unavyojionea, maelfu ya watu wamejitokeza katika zafa hii. Kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuandikwa ndani ya mji huu wa Dodoma Area C. Kwa mara ya kwanza zafa kubwa la kihistoria linapita katika maeneo haya. Alhamdulillah, hizi ni zote ni jitihada za Sheikh Hilal Abdul Aziz Yunus ambazo kwamba ameziandaa toka muda mrefu, na leo alhamdulillah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala jambo linakwenda kufanyika kubwa kabisa ndani ya jiji hili la Dodoma. Na huu ni utangulizi wa kuelekea maulidi ya kesho siku ya Jumapili tarehe 14 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025, ambapo kesho kutakuwa na maulidi ya kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi patakuwa na tukio la upandishaji bendera, patakuwa na maarudhati ya vijana, pia vile vile kutakuwa na maulidi ya kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, nipende kukualika rasmi kuhudhuria kesho katika hafla hiyo, vile vile kuhudhuria katika live yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Shukran wa jazakumullahu khaira.
مولانا مولانا مولانا
Allahumma salli wa sallam alayhi.
مولانا
Allah.
مولانا مولانا.
Shika kamera. Dogo mshamba wapi huyo?
Wallahi ni zafa kubwa, zafa muhimu. Na leo alhamdulillah tunao akina mama hapa wataeleza vipi leo kwa mara ya kwanza zafa hii inafanyika katika ardhi hii ya Area C ndani ya jiji la Dodoma. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama yangu, nakuona una furaha kweli leo zafa kufanyika ndani ya Area C Dodoma kwa Sheikh Abdulaziz.
Sana sana na furaha sana.
Hebu una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo?
Waislamu karibuni sana, karibuni sana. Yani na furaha sana kwa maulidi ya Mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaribia sana.
Jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Asha Omar Hussein.
Ndio. Unatoka wapi?
Natoka Chamwino. Chamwino.
Tunakuona una furaha kweli kweli leo.
Sana sana na furaha sana.
Lipi neno moja kwa Sheikh Hilal Abdul Aziz Yunus?
Mwenyezi Mungu amjalie.
Ndio. Ndio. Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia vile vile na jamii inayokuzunguka ndani ya jiji la Dodoma na taifa kwa ujumla?
Nawapenda sana. Tunahitaji amani, uchaguzi wa amani, mambo yao ya kheri yote.
Ndio. Nakushukuru sana, asante sana.
Karibu sana.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, bado hatujamaliza. Alhamdulillah, zafa hii kweli ni muhimu na ni zafa kubwa kweli kweli. Kwa mara ya kwanza inafanyika ndani ya jiji la Dodoma. Alhamdulillah, tunao hapa wakina dada watajieleza, watajitambulisha wanaitwa nani na anatoka wapi na vipi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Leo kwa mara ya kwanza unashuhudia zafa hii kubwa kabisa, kwa mara ya kwanza inafanyika ndani ya viunga hivi vya Area C jijini Dodoma. Vipi, una furaha kiasi gani kuweza kuhudhuria zafa kama hii? Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya waliohudhuria zafa hii hapa ndani ya jiji la Dodoma, na alhamdulillah tunaye hapa mmoja wa waliohudhuria zafa hii ya leo hapa ndani ya jiji la Dodoma. Na alhamdulillah, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, wanapenda kujua vipi furaha yako leo kwa mara ya kwanza zafa inafanyika ndani ya viunga hivi vya Area C. Una furaha kiasi gani? Jitambulishe, unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Asia Hilal Abdulaziz. Nafurahi kumsherekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu ni furaha.
Kwa mara ya kwanza zafa hii inafanyika na kishindo ni kikubwa na watu wengi wameweza kuhudhuria. Vipi, una lipi la kumwambia Sheikh Hilali Abdul Aziz Yunus?
Kwa kweli huu ndo mwanzo, lakini natoa rai kwamba mwaka ujao tuongeze jitihada ili safari yetu liweze kuwa imara zaidi. Japo tumejitahidi.
Nakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tukipata ripoti kutoka kwa wadau mbalimbali ambao kwamba wameweza kuhudhuria zafa hii leo hapa ndani ya jiji la Dodoma. Kwa kumalizia, tunaye hapa kamanda wetu wa polisi ambaye kwamba anatuongoza zafa hii muhimu leo katika viunga hivi vya Area C. Naye kwa mara ya kwanza bila shaka katika ardhi hii ya hapa Area C jijini Dodoma itakuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kusindikiza zafa hii ndani ya eneo hili la hapa Area C. Bwana kamanda, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam sheikh.
Jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi na vipi wewe kwa mara ya kwanza unashiriki zafa hii ya leo hapa?
Mimi natokea kituo cha polisi Central na kikweli nimefarijika sana kwa sababu haya ni maudhui ya Mwenyezi Mungu na sisi tumeshiriki pia.
Neno moja kwa Sheikh Hilali Abdul Aziz Yunus, neno moja kwake.
Kwanza tunamshukuru sana kwa sababu hii ni nguzo ya Mwenyezi Mungu pia anaitimiza kama kiongozi wa dini, pia kuwakumbusha wale ambao wamejisahau kwa namna moja au nyingine kumrudia Mwenyezi Mungu, na ni jambo la heri pia na la baraka pia.
Una lipi la kuambia jamii ya Kiislamu na Tanzania kwa ujumla katika siku ya leo hii ambayo tunaadhimisha mazazi ya Nabii Muhammad?
Hili ni jambo kubwa, tunapaswa wote kushiriki kwa pamoja kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuasa kumkumbuka walau hata kwa muda mchache tu unaopata ili kuweza kutimiza yale malengo yake aliyotuwekea hapa duniani.
Nakushukuru sana na asante sana. Shukrani sana.